Yes, umejikuta live kwenye Amplifier Clouds FM, Frida Amani, Millard Ayo, Vida Vidox, na tuko mpaka saa 12 kamili kwenye Amplifier. Kabla ya profesa, nina swali hapa,
Eh.
Ehe.
naombeni msaada.
Ehe.
Nimeona mitandaoni, sikumbuki ni nani aliandika, lakini niliona X. Mtu anauliza,
Mm.
Mm.
je, ni vibaya mtu akiwa kwenye gari ambayo ni public, labda daladala au nini, akawa anafungulia labda yuko TikTok anaangalia zile video zake kwa sauti, au yuko zake anasikiliza tu mziki wake, anapigwa ngoma na nini kwenye gari kama daladala vile.
Yeah.
Je, ni vibaya?
Eh.
Mtazamo wenu uko vipi hapo?
Mi naona sio sahihi.
Sio sahihi.
Yeah, sio sahihi.
Yaani mimi ni siri zangu mahewa.
Inabidi uwe na earpods ama earphones. Kama unataka kusikiza hata sio tu kwenye daladala. Kwa mfano hata mko nyumbani, sebleni, au mko sehemu mmechill na watu wengine.
Mm.
Kama kuna kitu ambacho unakisikiza kwenye simu yako na unajua kabisa haukiplay kwa sababu ya matumizi ya watu wengine wote, ni bora uwe na earpods ama earphones ama usikilize kwa ustaarabu kidogo bila kuwakera watu wengine.
Mm.
Yaani unakuta mtu uko zako vizuri fresh. Hii Frank ni wewe nakusema. Unaangalia zako movie, una enjoy nini, mtu uko zake na TikTok lake. Grrrr, changu.
Eh,
Babu vipi?
Alafu sauti hajui kupunguza.
Alafu sauti hajui kupunguza.
Kwa kifupi, ukiwa public au ukiwa sehemu ina watu wengi ambao ni zaidi ya mmoja na sio ndugu zako wala hata kama wengine ni ndugu zako,
Hata kama ndugu zako.
eh,
jitahidi tu ustaarabu, kwa sababu assume wewe umefanya hivyo, kila mmoja naye atoe simu yake. Kuna mwingine atatoa acheze game la nyoka afu aweke sauti hadi mwisho.
Inakuwaje sasa?
Sio kile kisimu cha tochi. Atoe naye acheze game la nyoka, haya, na mwingine afanye hivyo. Kwa nafikiri haswa hizi sehemu tena za public ndio sehemu kidogo inabidi uwe mstaarabu zaidi. Hata kwenye kula.
Do.
Unakuta umekaa na mchizi anakula embe afu anajilamba da. Sasa kuna nzi akiingia, yule nzi anatoka kushika embe lake afu anakufuata na yeye sijui unaelewa.
Anakurukia nini?
eh.
Ndio maana kuna restaurant, kuna sehemu unaweza ukafanya vitu vyako vingine kama ni kula, kama ni nini. Kama unataka kuenjoy mziki kwenye daladala, kula earpods zako au vaa earphones zako, tulia.
Hivi kwenye mabasi ya mikoani wakishukaga pale, kwa mfano Arusha, kushuka pale zile sehemu za msosi zile,
Mm, mm,
wanaingiaga na ile msosi kwenye gari, au unabidi ulie pale umalize kwenye gari usiingie na msosi?
Inategemea na mabasi. Kuna wengine wanakuambia dakika 5 kula hapo hapo, msijipande na chakula ndani ya gari.
mm,
Kuna wengine wanakuambia jamani, hapa tunachukua chakula tunaondoka. Inategemea tuna na utaratibu wa kila basi.
Okay.
Mfano hicho ulichokiongea kwa nyinyi mmesafiri hata German na nchi nyingine naziona, nchi za Ulaya na Marekani pia wanafanya.
mm, mm.
Kuna zile mmekaa kwenye treni ama kwenye usafiri wa public, alafu wanaingia vijana labda wanaanza kucheza mziki, au wengine wanakaa wanaruka sarakasi, au wengine wanafanya hizi prank zao mle.
Yeah. Mm.
Anachukua labda limkate likubwa analikata pale na chai na nini, yani anakuigizia.
Yeah.
Kule wenzetu tunaona ipo huko kibongobongo bado eh? Au daladala nazo haziruhusu.
Kuna yule jamaa wa daladala, my favorite kabisa kwenye TikTok. Akishaingia kwenye daladala kati anashuka anasema, jamani, mimi ninashuka, jisa chini msije mkasema aloshuka ndo ameiba.
Mm.
Yule mimi namkubali sana, yuko TikTok yule.
Anafanya watu wanaanza kujisearch kweli.
Yani kusi unashtuka, yani kwa nini anapiga kelele hivi alafu anaongea vile. It's so nice, I like him.
Yeah.
Huko sisi tunaibiana kwenye daladala.
Noma.
Nimeona lakini kuna sehemu nyingine nadhani huo ni ustaarabu wa mtu pia wenyewe binafsi. Niliona kwenye video moja New York, jamaa aliingia na mziki anapiga gospel lakini yuko na Bluetooth speaker nini, gospel kwa hali ya juu.
Okay.
Yani unajua katika hali ya kawaida sio sawa, hata kama pengine hamna sheria imeandika hivyo, lakini katika hali ya kawaida kila mtu ana mambo yake mle ndani.
Sio sawa.
Of course.
Kuna watu wengine pia wanataka utulivu na nini. Mimi mwenyewe kuna time ambayo nikiwa nataka utulivu, labda nikiwa naendesha alafu nikapakia mtu ambaye anaongea na simu dakika 48 au lisali zima, inakuwa kidogo
Anakuchanganya sana.
Inachosha.
so kuna saa unataka labda utulivu fulani. Wanasema wote tutazeeka.
Ujumbe umfikie mwanangu mmoja anaongea na simu. Yaani unaweza kuwa umempakia kwenye gari hadi ukakasirika. Akishashika ile simu, alafu sasa bora aongee kistaarabu.
Eh,
Ay.
Sipendi hiyo.
eh,
Sasa sikia, afu maongezo unayaona yeye ndo kama yule mwenye alikuwa anataka kuyakatisha yeye anayaendeleza.
eh,
Hapana, mkipandishwa kwenye magari ya watu pia mjitahidi, si mchache au mwambie nitakupigia.
Sipendi pia hata mimi mtu anayeongea na simu kwa nguvu. Yani sipendi kabisa. Nikikukuta unaongea na simu, unajua kuna wale wanaongea wana shout.
yeah,
Kwani huyo mtu yuko Moshi? Yaani wewe uongee naye hivyo, kwani usiongee naye kawaida?
eh,
Pia hiyo sipendi.
Yeah. Ni swala la ustaarabu tu.
hiyo kweli inakata hiyo.
Ni bora tu umpigie mtu simu kama umwambie bana, sikiza niko barabarani lakini naomba nipe muda. Nitakupigia baada ya muda tuongee vizuri. Kwa sababu kuna saa nyingine conversation zako haziwahusu watu wengine.
Si ndio?
Yeah.
So inaweza kawa ina irritate, inawakera watu wengine kwa namna fulani.
Ni kama ule alipiga prank. Bana, niko na mume wako kwenye gari, tutaongea baadaye vizuri. Afu washikaji wote wanaume wanaangalia huyu anaongea na nani?
Hiyo ndo kabisa. Eti niko na
Kuna meme moja inasema, huwa inasema, sikumbuki inavyosema lakini nilicheka sana nilivyoiona. Inasema yani kwamba ipo kila mtu atafikia hiyo stage ya kuwa hataki kusikia kelele. Hivi ilikuwa ni nini? Kuna namna ambavyo waliweka nilicheka sana.
Hata mi tayari nimeshafika hiyo stage tena siku nyingi sana.
Kutokupenda kelele.
Sio leo, long time kitambo, na nimeshaanza kuambiwa ni uzee.
Hata sio uzee, yani kuna muda unafika umri unatambua baadhi ya vitu, ukifikiria babako alikuwa anatokaga nje afu anakaa anasema hapendi kelele.
Ndo umri huo.
Unamuelewa, yani unaanza sasa kumuelewa mzee kwa nini alikuwa anasemaga hataki kelele, afu anafika jioni anakaa pale nje hivi. Yuko mwenyewe, haongei na mtu na unamwona katulia muda mrefu.
Noma. Hivi wale ambao mko mnaangalia movies, yani wote mnaangalia kwa pamoja na ndio wote ni kwa mara ya kwanza kuiangalia ile movie, lakini anauliza kila kitu. Kwa hapo itakuwaje? Na wote ndo mnaiona for the first time.
Unaambia Stanley alikufa, basi unazima TV unaondoka.
Unaenda kulala.
Sterling amekufa bana, unazima unasema.
Unazima unaondoka zako.
Idea kali sana.
Hiyo kweli kuna hao watu ambao pia hawajui kuangalia movie. Kwa mfano mimi nikiwa naangalia movie napendaga attention. Yaani nikishasema nataka niangalie movie, ni concentration yangu iko kwenye movie.
Hutaki hata kuhadithiwa.
So simu kama ni simu nitaigeuza, nitafanya nini? Sasa ukiwa unaangalia na mtu, kuna mtu mwingine anakuwa hapay attention. Mara kanyanyuka kaenda kufuta maji, mara kidogo amepokea simu aenda nje.
Inaniboa sana.
Bana, kwa hiyo sasa yani akirudi tena, imekwaje? Amefanya nini tena? Yani amerudi tena hapo anataka umhadithie wewe tena. Au hata tu hata kama asipoongea au asipofanya chochote, lakini kama tumekubaliana tunaangalia movie afu mimi nikaona wewe unashika simu yako muda wote uko kwenye simu unaangalia hivi, inanikataga.
Hata mimi tena mimi kwa sababu ni movie addict. Yani nikishashika kwenye movie nashika na hadi na tama hivi, yani na focus kabisa 100%. So nikiona unajidai unaleta leta mambo yako au mengine mengine unaingizia, unanikera kabisa yani kwenye nafsi yani. Naumia yani kwamba kwa nini unanifanyia hivi?
Inakuwa noma sana.
Ni jambo la ustaarabu tu.
Basi sawa.
Noma kabisa.